Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram, wako Dubai. Baba Levo, Esma Platnumz, Mama Dangote, kina Taraji Taia wako huko Dubai, ambako hii ni safari ya kuelekea London. Unaona bwana, walikuwa Dubai katika safari ya kuelekea London. Kila ambacho alikisema mwanadada Mange Kimambi kinatimia jamani. Manake kama tu ambavyo Mange Kimambi alisema ndicho kitu ambacho kwa sasa kinatokea. So hapa bauna Baba Levo ameposti hii video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Please stand clear.
Dubai, we are here.
الأبواب تغلق.
Kim.
يرجى إفساح المجال.
Eh? Mambo ni mazuri. Babake na leo. Umeona? Mama D, Mama D. Eh?
Please hold on.
Niko na bibi mtalimani.
Train is departing.
Eh, jamani mtatuangusha.
Next stop, Gate A.
Twende ndugu yangu. Twende ndugu. Eh, jamani. Si treni za Dubai. Nyie msome, mmekanyaga hivyo kuja kuzurura, msome. Bana, tuko kwenye treni hapa Dubenga. Safari ya London kwenda kumsapoti Lukuga. Hakuna namna yoyote.
Please stand clear.
Dubai, we are here.
الأبواب تغلق.
Kim.
يرجى إفساح المجال.
Eh? Mambo ni mazuri. Babake na leo. Umeona? Mama D, Mama D. Eh?
Please hold on.
Niko na bibi mtalimani.
Train is departing.
Eh, jamani mtatuangusha.
Next stop, Gate A.
Twende ndugu yangu. Twende ndugu. Eh, jamani. Si treni za Dubai. Nyie msome, mmekanyaga hivyo kuja kuzurura, msome. Bana, tuko kwenye treni hapa Dubenga. Safari ya London kwenda kumsapoti Lukuga. Hakuna namna yoyote.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Baba Levo akaja akasema nipo na bibi, location inasoma Dubai kwa sasa. Hii ilikuwa ni siku ya jana. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwa hiyo Zuchu atakuja kama surprise. Kwa hiyo bado Zuchu atakuja kama surprise. Huyu akaja akasema ndo iko hivyo. Kwa sababu kwamba ndiye anasema kwamba ndio kama tulivyosoma kwenye script. Huyu akaja akasema kwamba mbona script? Huyu akaja akasema kwamba kabisa kabisa kama tu ambavyo Mange Kimambi alisema, kwa sababu Mange Kimambi alisema kwamba watakwenda wote alafu Zuchu atatokea kama surprise mwishoni kabisa. Huyu akaja akasema kwamba ndio heka heka ni nyingi kweli kweli, ila tunachokijua ni no reform no election. Huyu akaja akasema kweli Mange Kimambi hasemagi uongo aisee. Huyu akasema kwamba ni no, umemuona eh? Hebu tokeni hapa na huyo punguani wenu. Huyu akasema kwamba yani kama mandezi. Sasa Mange Kimambi aliota au aliambiwa tu na mwehu mmoja, lakini utashangaa wana msujudia. Huyu akaja akasema kwamba kweli nimeamini mjinga hajioni. Huyu akaja akasema punguani, ila anaongeaga ukweli mtupu, aliye kwamba aliyasema haya yote na tutaona mengi. Huyu akaja akasema pia kwamba amenyoka sana yule dada, kwa sababu kwamba kwani mwenzetu mna simu gani? Mama Dangote alishasema Mange Kimambi akadandia kuwapata wajinga. Poleni sana, sio mara ya kwanza. Nasema kwamba Rwanda Jesu alikwenda wote pia. Yakasema kwamba wajinga ndio waliwao, hao waache tu. Anasema watu waona kwamba watu wanaomfuata Mange Kimambi hata uwashauri nini hawawezi kukuelewa. Yaani ni sawa na mteja wa madawa ya kulevya. Yakasema kwamba yani hapa ndo nimeamini Mange Kimambi ni kiboko ya wambea. So hapo kuna watu ambao wanamkubali Mange Kimambi, lakini kuna wengine ambao wanamkataa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba sasa ndugu yangu, kwa nini aliambiwa kwani kwamba kwa nini wasingemwambia wewe jua tu wewe huna lolote, hata ukipewa taarifa nani atakuwa kwamba hata ukipewa taarifa nani atakuamini, ila ndo hivyo. Chanzo kikubwa Bumunda. Sijui wewe na maana gani ameandika vitu vya hovyo. Ila dada Mange jamani, uishi miaka mingi sana. Anasema kwa kweli dhambi zako zote nipewe mimi.
Huyu akaja akasema pia kwamba ujinga tu, unakufuru wewe, kwa sababu kwamba na hawajataka hata kubadilisha kitu jamani, yaani Mange Kimambi alivyosema ndivyo ambavyo wamefanya. Huyu akaja sasa pia kwamba nasemaje, yes alisemaga kila kitu. Huyu akasema pia kwamba zingine utanipunguzia mimi, tuzibebe zambi zake Mange Kimambi. Huyu akasema pia kwamba Kim Kyando umeniuza baba. Anasema kwamba hata kwa hela yangu, umeniuza baba hata kwa hela yangu. Okay. Huyo ni Idi Santos. Huyu akaja akasema kwamba hela utakuwa nayo wewe mwenyewe hela kwamba wewe mwenye hela anajitangaza, mwenye hela hunyamaza kimya. Mfano Bakhresa, ushawahi kumsikia akijitangaza kuwa ana pesa? Nyinyi binadamu ndio mnaosema Bakhresa ana pesa. Jamani, kila kitu jamani, kila kitu anazalisha, ana maboti kibao yule baba tajiri jamani. Sisi ndio tunamsifu, sio yeye anajisifu. Hana muda huo mchafu. Sasa wewe mwenda wazimu, na mimi ni kijakazi na kibaraka, unavyojisifia sasa, kama anasema mpaka naona aibu. Anasema mlioifanya na mnaoifanya kwa taifa la Tanzania. Du, anasema kwamba kaa kimya ni aibu, mlioifanya na mnaoifanya kwa taifa la Tanzania. So huyo amechukia kweli kweli Idi Santos kumwambia Kim Kyando kwamba umeniuza mpaka kwa hela yangu.
Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa. Tusijione vita mtandao tumeishinda, hatujaishinda. Ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimeletewa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo. Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tiffah wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tiffah, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima, mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux.